Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, karibuni tena kwenye kipindi hiki kizuri ambapo tunajifunza neno la Mungu. Leo moja kwa moja, acha na mimi nitoe mchango wangu na maoni yangu kuhusu nini kinachoendelea katika taifa la Israel. Niliona taarifa nyingi zikienea mitandaoni na kuzagaa, baadhi kiongozi wa taifa la Irani akituhumu kwamba Israel walitumia supernatural power, yani uchawi katika ile vita ya siku 12 ambayo ilipiganwa kati ya Israel na Irani. Kwa hiyo kiongozi wa Irani akaituhumu kwamba walitumia supernatural power, yani kwamba walitumia magic katika vita hivyo. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, nitarudia tena kusema kwamba taifa la Israeli ni taifa teule la Mungu, ni taifa takatifu la Mungu. Yani ukatae usikutae, ukubali upinge, usilete hoja za kihistoria. Hapa tunaangalia hoja za kimaandiko, kwa sababu taifa la Israeli ni taifa ambalo Mungu alilichagua toka vizazi hata vizazi, toka kipindi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Mungu alilifanya agano lake kuwa ni agano la milele. Kwa hiyo bado agano hilo halijaisha. Kwa hiyo sasa ndio maana mimi nasema kwamba Israeli hawakutumia supernatural power yoyote, ila ni Mungu mwenyewe aliwapigania. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Umeona hapo neno la Mungu anasemaje? Malaika mkuu ambaye ni Mikaeli anaongea na Danieli hapo, anamwambia Danieli kwamba neno la Mungu linasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Yaani maana yake hapo anaambiwa Danieli kwamba wakati huo malaika Mikaeli atasimama upande wa wana wa Israeli. Kwa wa wana wa Israeli. Sasa katika vita vyote vinavyopiganwa, mlinzi wa taifa la Israeli ni Mikaeli. Kwa hiyo ipo hivi kwamba kila nchi na kila taifa lina mkuu wake wa anga. Kwa hiyo mkuu wa anga wa taifa la Israeli ni Mikaeli. Unaweza usinielewe ninaongea nini hapa, lakini jitahidi unielewe tu. Kwa hiyo sasa wewe unayesema kwamba Israeli haiwezi kuwa taifa teule la Mungu kwa sababu eti wanaua, kwa sababu eti kuna mashoga. Ni nchi gani ambayo haina mashoga duniani? Sio kwamba nasapoti ushoga. Nchi yako mwenyewe ina mashoga. Nchi zote zina mashoga. Kwa hiyo ni chache labda ambazo hatujui kama zipo, lakini hakuna nchi ambayo haina mashoga. Kwa hiyo sasa hicho sio kigezo cha kwamba kinaifanya eti taifa la Israeli lisiwe taifa teule la Mungu kwa sababu eti kuna ushoga, kati nchi yako mwenyewe haikosi mashoga. Kwa hiyo sasa Israeli agano litabaki kuwa ni agano la milele ambalo Mungu alilifanya na mababa zao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo ile vita sio kwamba Israeli walitumia supernatural power, ni bali tu wakati vita inaendelea Israeli na makabila 12. Kwa hiyo kuna kabila moja miongoni mwa makabila inaitwa kabila la Lawi, yani ni kabila la kikuhani. Kazi yao wao ni kufanya kazi ya ukuhani, na taifa la Israeli inavyosemekana kwamba wale wamewekwa kimaalum kwa ajili ya kazi zote zinazohusiana na ukuhani na wanalipwa mshahara. Kwa hiyo sasa wakati vita inaendelea, wao walikuwa kwenye ukuta unaitwa ukuta wa maombolezo, na tunajua kwamba Wayahudi sasa hawana hekalu kwa sababu lilivunjwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo wakawa wanaomba kwenye ukuta wa maombolezo. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akawapigania watu wake. Sio supernatural power ilitumika, sio uchawi, bali ni Mikaeli mkuu alisimama upande wa wana wake, upande wa wana wa Mungu, upande wa taifa teule la Mungu. Na neno la Mungu anatuambia hivi, kama sisi ni Wakristo basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu, nasi ni warisi sawasawa na baraka. Kwa hiyo mtu yote ambaye ni Mkristo ni uzao wa Ibrahimu. Ndio maana neno la Mungu linatutaka kwenye Zaburi 121 tuibariki Yerusalemu, tuiombee amani, tuitakie amani. Mungu aibariki Israeli, Mungu akubariki wewe ndugu yangu Mkristo unaonisikia, na baraka za Mungu sawasawa na ahadi za Ibrahimu ziwe juu yako kwa jina la Yesu.